Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Muhali gani? Mmeamkaje? Mnaendeleaje? Ni Ijumaa, ni Members Day. Siku hizi si Members Day. Siku hizi ni bunge la mwananchi, Ijumaa. Hii bunge ya mwananchi ni mzuri. Wananchi msikilize hii mambo ya bunge ya mwananchi. Mtasema sasa wewe umeacha maneno ya Mungu, umeingia kwa mambo ya siasa. Si siasa. Neno la Mungu linasema kwamba pigeni kura iwaamue. Kupiga kura kunaamuanga mshindi ni nani. Kwa hivyo iko kwa neno la Mungu. Kupiga kura ni haki yetu. Na kitu yenye imetulet down sisi wa Kenya ni kitu moja. Neno la Mungu linasema ya kwamba tuweke chini mizigo yote ituzingayo upesi. Kila mzigo unaotuzinga upesi tuweke chini. Dhambi tuweke chini. Mfano rahisi ni kama wanariadha. Wanariadha wakienda uwanja nusura waende uchi. Nusura waende uchi. Wanavaa nguo ndogo ndogo za kuwabana ili hata akikimbia mwili wake peke yake usimuumize. Heri avae kale ka tight kadogo ka kumshika, lakini ili apate nafasi ya kukimbia vizuri, ili apate ile kusiwekwe na chochote cha kumshikilia. Huyo ni mwanariadha. Na mimi mtu wa Mungu ama wewe mtu wa Mungu, ni lazima tuwe wepesi kiasi hicho. Tuweke kila aina ya mzigo mzito tunaobebana nao wakati wa kupiga kura, tuweke chini. Mzigo kama gani? Mzigo wa hasira, mzigo wa kisasi, mzigo wa uchungu. Mpendwa, neno la Mungu linasema kwamba hakuna maamuzi ya hasira yanayoweza mpendeza Mungu. Usiwahi fanya jambo lolote kwa hasira. Jua hasira haitimizi mapenzi ya Mungu. Ukifanya neno lolote tu kwa hasira, bila shaka utaregret baadaye. Hii vitu yote yenye tunafikanga mahali baada ya kupiga kura tunarudi tuna regret ni kwa sababu ya hasira. Kitu cha kwanza huwa tumuulize Mungu ni nani tunataka tuongoze. Huwa tunaenda na akili zetu tu. Fulani amesimama anataka kuwa rais, eh. Fulani amesimama kuwa mbunge, eh. Fulani amesimama kuwa senator, eh. Basi hivyo fulani anatosha, fulani anatosha. Hatuulizangi Mungu. Hatuulizangi Mungu. Hii inawapea clue mapema. Hii ni 2024. Nakwambia siku zinakimbia kama zenye zinaitwa mahali. Siku zinaenda mbio sana. Hii 2027 ni kesho tu. Kesho tu utasikia ni 2027. Na kama tutakuwa hatujajipanga, bado tutafanya tu yale makosa yenye tunafanyanga. Sasa mimi niko hapa kukuambia hivi, mambo ya hasira tuachane nayo. Iwe ni kwa familia yako, iwe ni kwa ndoa, iwe ni kwa siasa, iwe ni upande gani, hasira. Usiwahi fanya maamuzi yoyote kwa hasira, kwa uchungu. Hiyo hasira utakuja kuregretia baadaye. Kitu chenye umefanya hakileti mafanikio mazuri, hakileti faida. Tumerudi kuregret baada ya kupiga kura. Kumbe tungejua tungefanya. Unajua ukweli ni ukweli tu tuuseme. Huu mzee anaangukanga kwa sababu kuna wakati tu tunaangukanga, tuna hasira. Tuna hasira tu inainuka ndani ya mioyo ya watu, kisasi tu inaamuka. Kisha tunapiga tunasema hatutaki na inakuwa hatutaki. Na tunapitisha tu mtu mwingine hapo kando. Sa mwaka huu, mwaka wa 2027, hebu jaribuni kuona nani anatosha. Semeni tu nyinyi wenyewe venye mnaenda bunge la wananchi, vile mnaona mambo vile yanavyoenda, ni nani anatosha. Mi najua Wakenya mkisema fulani anatosha, anatosha. Lakini pamoja na kuamua fulani anatosha, ombeni Mungu sana. Tuliombea wengine Mungu, leo hiyo anatutawala kwa kiburi. Tuliombea wengine Mungu sana, tukatafuta Mungu sana kwa ajili yao, lakini leo hii wanatutawala kimabavu. Wanafanya maamuzi yao vile wanataka, wanasema watatupeleka wapi na watadu, tunawaonea 18. Kweli? Hakuna cha tano tena. Raundi hii ni tano kuisha toka, mwingine aingie.
Hakuna cha tano tena. Wakenya wangapi wanasema hakuna cha tano tena? Inua mkono juu. Hakuna tano tena. Wacha tujaribu mtu mwingine tuone venye inaenda. Hakuna cha tano tena. Kama imekuwa hivi kweli, akirudi tano tena ndio itakuwaje? Mjue ya kwamba hii mambo ya kusema kushukisha bei ya vitu sijui nini, rate ya pesa imeshuka nini nini, kila kitu ni kutufunika akili juu anajua 2027 iko karibu. Makinikeni, makinikeni Wakenya, hiyo mchezo mkate kabisa. Hakuna cha tano tena, jaribuni mwingine. Jaribuni mwingine muone venye kutakuwa. Hii imekuwa too much. Lakini mizigo ya hasira tuweke chini, uchungu tuweke chini, kisasi tuweke chini. Tujaribu kuomba Mungu atuonyeshe ni nani atatuongoza vyema, na nchi yetu itakuwa na amani. Siku njema. Bye bye. Barikiwa. Amen.